Silaha itakayofanyika juu yangu, maana yake pale nimeandika juu yako. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Andika, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Tunamalizia hiyo. Kitabu cha Isaya 54:17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Haijalishi ni silaha ya kiroho, ya kimwili, haitofanikiwa. Kitabu cha Isaya 54 mstari 17. Isaya 54:17. Isaya 54:17. Leo tumekwenda darasani kidogo leo. Eti jamani? Tofauti na Jumapili zingine. Sasa silaha ziko nyingi, za ugonjwa, za malazi, si za nini, za kuharibu ndoa, za kuharibu watoto. Unajua kuna mtoto anakuwa vizuri kabisa, unaona anakuwa vizuri, ghafla unashangaa anabadilika. Ghafla wameshasema huyu mtoto akifika na miaka 17 hatakuwa furaha ya wazazi wake. Nakwambia leo hiyo furaha inarudi. Hiyo furaha inarudi. Hiyo furaha inarudi. Kila silaha itakayofanyika juu yako haito. Simamia hapo hapo. Simamia hapo hapo. Tumesema Biblia kitabu cha 17. Twende tukaangalie. Ni kweli? Ni kweli? Nimeshasoma kabla yangu. Se? Inasemaje?
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa kosa. Huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao nitaiweka kwangu mimi, asema Bwana.
Asema nani? Hapa amesema nani? Sasa anzia 10 na ngapi hapo? 13. Au anzia 11 ndio utapata vizuri picha. Ehe. Twende.
Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na mara, usiwe mkiwa. Tazama, nitaweka mawe yangu kwa lazima, nitaweka misingi yako kwa yakuti safi, nami nitaifanya minara yako ya mikuki, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo.
Hmm?
Watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mlinzi avutaye moto kwa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa kosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao nitaiweka kwangu mimi, asema Bwana.
Muulize mwenzako mashaka yako. Hivi ukijifungia ndani na umesoma habari hiyo, kuna mtu atakugusa? Kwa sasa bwana, nataka niseme nawe. Na shida wewe unaanza kusema nataka kusema nawe. Unakumbuka mtu hajakusomesha. Sasa wewe una matatizo. Anakumbuka mtu jamani? Nataka kusema. Anakumbuka baba yake hajampigia simu. Hivyo utafika? Mweza kuimarika wewe. Amesema hivi katika neno hilo, Amekuthibitishia usalama pande zote. Amesema utaangamia. Yupo kweli anayetengeneza silaha huyo muhunzi, lakini na yeye atatengeneza aharibuyo. Maana yake kila silaha itakayotengenezwa ili kuzuru wewe haitokuzuru.